Wuqu'uhu fi a'radi du'ati, kuangukia kwake katika heshima za walinganizi, ila tamassuki, walinganizi ambao wanalingania kushikamana, bima alayhi ahli al-athari, kwa yale waliokuwa nayo maswahaba, min ta'ati llahi, katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Wuqu'uhu fi a'radi du'at, kuangukia kwake au kuvunja kwake heshima za walinganizi, ila tamasuki, walinganizi ambao wanalingania kushikamana, bima alayhi ahli al-athari, yale waliokuwa nayo masahaba, min ta'ati llahi, katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watu ambao wanalingania kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, wa ta'ati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukimwona mtu huyu wa aina kama hii anawatani na kuwasema watu ambao ni masalafi, basi uwe na shaka katika manhaji yake, uwe na shaka katika manhaji yake. Umefanya juhudi gani kumrekebisha ndugu yako Muislamu kabla hujamsema? Umefanya juhudi gani ya kumrekebisha? Ukampandia kwenye membari, ukawa unawatangazia watu, umefanya juhudi gani kabla ya kuwatangazia watu? Umefanya juhudi gani na una uthibitisho gani katika hilo jambo unalolisema? Umefahamiana? Wapo watu na manhaji kama hii na wanajinasibisha na usalafi. Sasa usalafi uko mbali nao, usalafi hauna manhaji kama hii. Kumsema Muislamu mwenzako tena msalafi kwa kosa ambalo amelifanya, tena ukalitangaza kwa watu, ukalipandia membari, ukalizungumza katika vikao, hii si njia ya salafi. Huu ni uhizbi, huu ni uhizbi. Umefanya njia gani ya kusuluhisha hili tatizo kwa Muislamu mwenzako? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Ad-dinu nasiha, dini ni kusafisha nyoyo, kutakia na kheri, kuwa na moyo safi. Miongoni mwa vitu alivyovitaja alayhi salatu wassalam, wali aimmatil muslimina wa ammatihim, kuwa na moyo safi kwa Waislamu wenzako, hususan as-salafiyun. Umefanya hatua gani ya kusuluhisha hili jambo ili moyo wako usiwe na kinyongo kwamba wewe ni salafi mwenzangu, kwa nini unafanya hivi na hivi? Kwa nini haupo katika ile njia ambayo masalafi tunatakiwa tuwe nayo kabla ya kumpania katika membar au kabla ya kuzungumza katika vikao? Mtu huyu, unajua mtu huyu ana uhizbia, mtu huyu haujui sahihi usalafi. Kwa hiyo wuqu'uhu fi a'radi du'ati, kuangukia kwake na kusema vibaya heshima za walinganizi ambao wanalingania kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, bima alayhi ahli al-athari, kwa yale waliokuwa nayo masahaba, min ta'ati llahi, katika kumtii Allah tabaraka wa taala, wa ta'ati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ta'ati ulati al-umuri, na kuwatii viongozi. Yani mtu huyu analingania kuwatii viongozi, lakini wewe bado ukawa unamtwani. Wa ta'ati ulati al-umuri almuslimin, na analingania kuwatii viongozi wa Waislamu, viongozi ambao Waislamu wametawalishiwa, wakawa wao ni raia, lakini wakawekewa mtu ambaye ni kiongozi wao. Tena viongozi wa Waislamu as-sairina ala nahji salafi, ambao ni wenye kupita katika njia na mwenendo waliokuwa nayo masalafi. Kisha wewe ukawa unamdogosha, haumheshimu, unatangaza maovu yake na mengineyo katika yale ambayo yako nayo, katika yale ambayo yuko nayo. Hii ni dalili ya nne ya mtu ambaye ni mhizbi. Pia akasema rahimahullahu ta'ala, wuqu'uhu fi a'radi ulati al-umur, kuangukia kwake na kusema kwake heshima za viongozi wa mambo, viongozi ambao wametawalishiwa, wamefanywa wao ni viongozi, kisha wakawa na raia wao. Sasa mtu ukamkuta anasema vibaya na anawatia dosari watu ambao ni viongozi. Wa mahabbatu, kisha akawa ni mwenye kupenda Man yushhiruna bihim, wale watu ambao wanatangaza maovu ya viongozi. Akawa ni mwenye kupenda man yushhiruna bihim, wale ambao wanatangaza yale ambayo walikuwa nao nani? Viongozi. Fi kutubihim, katika vitabu vyao, wa ashritatihim, na katika audio zao. Mtu akawa anawapenda watu kama hao, watu ambao wanatangaza yale maovu ambayo wako nao viongozi. Fi kutubihim, katika vitabu vyao. Yani mtu akatunga kitabu akawa anamsema kiongozi, kisha wewe ukawa unampenda shekhe kama huyo au mtu kama huyo, kina Rogo na wengineo. Mtu akawa anawapenda watu wa mfano kama hawa, Allah amsamehe makosa yake. Mtu huyu unajua mtu huyu ni mhizbi. Wa ashritatihim, na audio zao, akawa mtu amejikaa zake pembeni, amejibana ukutani, anasikiliza audio za watu ambao wanawasema vibaya viongozi. Wa majalisihim, na vikao vyao, kama kuna kigenge ima ni cha kahawa na kashata au na mengineyo vya umbea umbea, akawa anakaa sehemu hiyo kwa ajili ya kusikiliza nini? Kusikiliza mambo ambayo wanasemewa viongozi. Mtu huyu ana shay'un min alhizbiyya, ana sehemu kubwa katika nini? Katika uhizbi. Sawa, kama ambavyo watu wanakaa leo, si lazima ukae kwenye kikao, hata katika hizi simu, hata katika nini? Katika hizi simu ambazo watu wako nazo, hizi simu ambazo watu wako nazo pia zina shari yake mno, bali inaweza kuwa na shari kuliko hata hivyo vikao. Ukamsikia Muislamu akawa anasema vibaya uongozi na daula ya Saudia harasa Allah, kwamba wale serikali ile akidhalimu bwana, viongozi wale madhalimu bwana. Kwa nini? Kwanza unawajua wale asili yao sio Waarabu, wale asili yao si Waarabu, wale Wayahudi wale. Pia na yule mtoto wa mfalme si mtoto wa halali, yule mtoto wa zinaa. Haya, wewe ndo mama yake, wewe ndo mama yake, wewe ndio mama yake ambaye sasa umesema wewe twakuamini sababu wewe ni mama yake, au wewe umepata wapi taarifa hizo? Kisha wakawa watu sasa wanasikilishana, wanatumiana video kwenye magrupu, kwenye mitandao, wakawa wanasambazishiana uongo kama huu. Wale ni Mayahudi bwana, hamna chochote katika sehemu ile, ni shari tu ndio inaendelea pale. Fahamiana kwamba wewe unajua ile stara ya Kaaba wanaoitengeneza ni kina nani? Unawajua watu wanaotengeneza stara ile, wanaoiweka pale ile Kaaba ile sina vishoga, ina vishoga lile shuka, wanalijua wanaotengeneza, wanaotiatia nakshi unawajua. Lile bwana linatengeneza Urusi, lile dude lile pazia linatengenezwa Urusi. Na wale walinzi wote wale wa Saudia pale wanaolinda mle Kaaba, hakuna Muislamu hata mmoja. Wale wote makufari, hamna hata mmoja. We umefika, umewaona, umeambiwa na nani? Umeambiwa na nani? Tukiachana kwamba wao si masalafi, kitendo cha kwamba wao si Waislamu kwanza, umeambiwa na nani si Waislamu? Umeambiwa na nani? Kuna kutani mambo ambayo watu wanapandikizana kwa ajili ya kuisema vibaya daula ya Saudia, Allah ihifadhi. Na watu hawa wapo wengi wengi mno ambao hawajui uhalisia wa mambo, bali wanazungumza kutokana na matamanio ya nafsi zao. Kwa ukimwona mtu ambaye anazisema vibaya heshima za viongozi na watu ambao wametawalishiwa mambo, na mtu huyo pia akawa anawapenda wale ambao wanasambaza makosa ya viongozi, ima wameandika katika vitabu vyao au ima wameandika katika audio zao au ima katika vikao vyao wanazungumza vibaya, kisha mtu akawa anawapenda watu wa sampuli hii, basi ujue mtu huyu ana sehemu katika nini? Mtu huyu ana sehemu katika hizbi. Yani hii ni dalili kwamba mtu huyu ni mhizbi. Salafi hana kitu kama hichi, hata akiwa amefuga ndevu kiasi gani, hata akiwa amefuga ndevu kiasi gani zinaburuza mpaka chini, maadamu yuko na nahji kama hii, njia kama hii, mtu huyu hawezi kuwa salafi bata milele na milele. Mtu huyu hawezi kuwa salafi. Tumefahamiana? Wakawa wanasemea Kwa serikali ya Saudia bana imewafunga mashekhe, imewafunga mashekhe, imewadhulumu. Mashekhe gani ambao wamefungwa? Wamefungwa mashekhe ambao wana muongozo kama huu na njia kama hii isiyokuwa ya haki. Maanake serikali hii inajua njia ya salafi, muongozo wa maswahaba, kwamba watu ambao wanaisema vibaya serikali kwa dhulma na hata kama ni kwa haki, lakini hawajapita zile njia za kuifikia serikali, basi watu hao hapo katika mwongozo wa haki. Sasa wale watu hao wameadabishwa, wanafunga mashekhe, wamefanya hivi. Mashekhe hao hawapo katika haki, mashekhe hao ni wachochezi, wavunjifu wa amani, amani ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba kila Muislamu kwa Muislamu mwenzie ni haramu kumwaga damu yake. Sasa mashekhe hawa wanachochea jambo la maandamano, kumwaga damu kutoka katika twaa ya viongozi. Sasa masheikhe hawa wakiachiwa ni mafsada makubwa mbele ya jamii. Kwa hiyo serikali imeamua kuwaadabisha, na wala si dhulma, bali ni haki, ili iwe ni salama katika daula. Kisha jambo la sita akasema hujumu huwa ala alulama, kushambulia kwake mtu huyo ala alulama, kuwashambulia wanazuoni, alladhina lam yathuru ala alhukami, wanazuoni ambao hawajawasema vibaya viongozi, hala wuqi'ihim fil khata'i, wakati walipoangukia katika makosa. Hujumuhu, kushambulia kwake, ala alulama, kuwashambulia wanazuoni, alladhina lam yathuru ala alhukami, ambao hawajatia dosari na hawajavuka mipaka ya kuwasema viongozi, hala wuqi'ihim fil khata'i, wakati walipoangukia viongozi katika makosa. Mfahamiana? Akawa anasema ulama, kwa maulama hawa bwana hawa hamna kazi. Sasa fasifuhum bil mudahana, akawa anawasifu kwamba hawa maulama hawana chochote bali ni mudahana, wanatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, wanajifanya kutulingania, kutuhamasisha katika kheri, lakini hamna lolote. Wanatupaka mafuta kwa nini? Kwa mgongo wa chupa. Maana hawa wanatufanyia ghishi, wanatufanyia udanganyifu. Akawa anawasifu bil mudahana, kwa udanganyifu, wanahawiha, na mengineyo, na mfano wa hayo, minarazaya, katika misiba iliyokuwa mikubwa, na mengineyo katika msiba wa maneno, allati, msiba ambao au maneno ambayo la yutliquha ala alulama, hayasemi maneno hayo kuwasema maulama arrabbaniyina, maulama ambao ni walezi, arrabbaniyina, maulama ambao ni walezi katika da'wa, maulama ambao ni walezi katika talabatul ilm, wanawalea vijana wanafunzi wa dini. Hasemi maneno hayo kuwasema maulama illa mardha alqulubi, isipokuwa wale watu ambao wana mioyo yenye maradhi. Wale ambao wana mioyo yenye maradhi ndio utawakuta wanasema maulama kwa staili kama hii. Wasufahai ahlam, na watu ambao wana akili za kipumbavu, akili za kijinga, ndio utawakuta watu hawa wanawasema nani? Wanawasema ulama. Kwa hao maulama hawana chochote, kazi asubuhi kulishwa tende na kulishwa chai za maziwa, ndio hivyo tu, na kufika ikulu pale kujikomba komba, wala hawana chochote. Ama katika dini yao wanatudanganya tu hao, wanajua kwamba pale yule mtoto si wa halali, wanajua kwamba pale nchi inaendesha kidhalimu dhalimu, wanajua pale nchi na viwanja vya mipira, wanajua pale wale wanafanya hivi, Umefahamiana? Kwa maneno mfano kama haya. Kisha akawa anawasema vibaya hawa maulama. Sasa maneno haya hayasemi isipokuwa ni mtu ambaye moyo wake una maradhi, tena maradhi ima iwe ni shahwa au nifaqi, ima iwe ni maradhi ya shahwa, matamanio ya nafsi, yeye anatamka tamka, au awe ni maradhi ya unafiki ambayo ni maradhi mabaya mno. Wasufahaul ahlam, au huenda ni mtu ambaye ana akili iliyokuwa ndogo, ambao akili hizi mara nyingi hupatikana kwa shababu, vijana hawa wadogo wadogo, vijana miaka 18 mpaka 30 hapo wanakuwa na nini? Wanakuwa na akili za kitoto kitoto, ambao Mtume aliwasifu kama makhawarij. Miongoni mwa sifa zao kwamba sufahaul ahlam ni watu ambao wana akili za kijinga, ambazo ni shabab, vijana hawa ambao damu inachangamka, wenyewe kila kitu wanakipenda penda tu, vitani twende twende twende.
Vijana kama hawa ndio ambao mara nyingi huangukia na huzishusha hadhi heshima za ulama na kuwasema vibaya. Ama wale ambao ni watu wazima, watu wenye akili ambao wakieleweshwa wanafahamu kwamba hili jambo ulama wamelisema na wanaliona, umefahamiana, bali wanadamu hakuna yeyote ambaye amesalimika na makosa, kila mtu anakosea. Hivyo ulama mambo haya wanayaona na alhamdulillah wanayasemea kwa namna ambayo Allah amewapa kudra ya kusemea. Sasa hailazimu kile ambacho ulama anakisema kwamba lazima kifuatwe, hailazimu jambo hilo, bali ulama yeye amefikisha jambo lake. Sasa hili haijatekelezwa kwa sababu kila mtu ana nini? Ana mapungufu yake. Kila mtu ana nini? Kila mtu ana mapungufu, na kila mtu hakuna ambaye asiyekosea. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo yamefanywa na mtu fulani, na wala hayana munasaba wowote na nani, na ulama wala na wale wengine ambao wamewazunguka ulama. Jambo la saba akasema rahimahullahu ta'ala, ambalo ndiyo kubwa, ambalo jambo hili limeingia hadi kwa vijana, limeingia ambao hadi kwa nini? Kwa vijana, sawa sawa wawe katika marhala ya ibtidai au katika marhala ya mutawassit au katika marhala ya thanawi au katika marhala ya diploma au katika marhala ya jamia. Jambo hili limeingia kwa wengi katika vijana, bali wapo ambao pia wamefika katika marhala ambazo ni kubwa, lakini bado wameshughulika na jambo hili ambalo ni hubbun lil anashidi, kupenda anashidi. Hubbun lil anashidi, kupenda anashidi ambazo zinafahamika, hizi nyimbo ambazo wao wanaziita anashidul islamia, kwamba nyimbo za nini? Nashidi za Kiislamu. Kwamba hawa sasa wakawa na jambo la kasida ni miziki haifai. Sasa wao kwa sababu wanajinasibisha na sunna wakataka kujaribu kuleta nyimbo za kisunna sunna ambazo ni anashidi. Sasa anashidi hizo sunna haizitambui, na wala huo sio mwongozo wa nini? Sio mwongozo wa sunna. Kwa hiyo watu hawa wakawa wamekubali kasida haifai, lakini wakaingia kwenye nashid wa tamthiliyati na tamthilia, wakawa nini? Wameshughulika na mambo haya, kupenda nashidi na kushughulika na tamthilia. Anasema Sheikh Abdussalam Al-Barjasi rahimahullahu ta'ala, ishtadda nakiru salafi ala ahli as-samai, kwamba yamezidi makemeo ya salafi wema waliotangulia, ala ahli as-samai, kunako watu ambao ni waimba miziki, alladhi, miziki ambayo kana yafaluhu sufia, walikuwa mwanzo wakiifanya masufi. Yani likija jambo lolote likija jambo lolote ambalo linahusiana na mambo ya kutikisha tikisha mwili, basi usisumbue akili yako, jua midude hiyo imeanzishwa na misufi. Jambo hilo limeanzishwa na nini? Limeanzishwa na sufi. Mpaka akasema mmoja katika salafi, lau kama zingetupwa kauli na vitendo vya masufi katika bahari, basi wangetoka samaki hali ya kuwa wanacheza cheza. Sababu gani? Hamna lolotupa isipokuwa ni nyimbo. Yaani utamtupia nini samaki huko baharini ambacho kimetoka kwa sufi kama sio nyimbo? Labda kama maneno yao na vitendo vyao vingetupa katika bahari, basi wangetoka samaki wanacheza cheza tu, hamna jinsi. Sababu hakuna chotupiwa zaidi ya miziki tu. Sasa kana yafaluhu sufia, miziki ambayo walikuwa wakiifanya masufi. Wala kana hadha samaa, hata kama itakuwa hii miziki mujarradan min al-alat al-muharrama, imeepukana na vyombo vya haramu, ala za kiharamu ambazo ni iwe ni nai, vinanda, gitaa na zeze. Makemeo ya masalafi yamekemea kwa ukali jambo hili, hata kama mambo haya hayafanyiki kwa nini? Kwa kutumia ala kama hizi. Mefahamiana? Mashuleni inafahamika, si ndio? Katika ala za mziki si dawati, lakini shuleni watu walikuwa wanapiga madawati, kum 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 kum. Mwingine anafanyaje? Mwingine anaimba, mwingine anacheza. Kwa hiyo hata kama haijatumika ala yoyote ya mziki, kwamba mimi nimepiga dawati bana, Sijatumia naye wala zumari, hata kama kiwe kimetumika chochote ambacho si katika kitendea kazi cha mziki. Kaalati lahwi wa nahwiha walau kana hadha samaa nafi'an, hata kama takuwa mziki ni wenye nini, ni wenye manufaa. Umefahamiana? Watu wakawa wanasikiliza miziki ambayo inahamasisha wema, kuwasaidia maskini, kuwalea watoto yatima, nani kama mama, sawa, tuwapende wazazi. Kwa mtu akawa anasikiza nyimbo kama hizi, bana zina manufaa bwana. Haya kataja shekhe nani, tutajie huyo mwanamuziki sasa kwamba qala shekhe fulani, hapo tutajie mwanamuziki ambaye tuseme haya jambo hilo bwana halijatajwa kwenye Qur'ani, kalitaja mwanamuziki huyo bwana. Jambo lipi ambalo litakuwa ni la kheri ambalo unaliona wewe kwamba bora usikilize huo muziki ambao unahamasisha kuwafanyia wema wazazi wawili, alafu kwenye Qur'ani halijatajwa jambo hilo, bali yeye amejua wapi kuwafanyia wema wazazi wawili kama sio katika Qur'ani? Hivyo hakuna haja ya kusikiliza nyimbo kama hizo. Litalyini alqulubi, hata kama zitakuwa ni zenye manufaa kwa ajili ya kulainisha nyoyo. Katika fiqh tunasema la yajuzu tadawi bil haram, haifai kujiponesha kwa kitu ambacho ni cha haramu, haifai kujitibia kwa kitu ambacho ni cha haramu. Na miongoni mwa kujitibia na vitu ambavyo ni vya haramu, samaul aghani, ni mtu kusikiliza miziki. Bwana mimi nikisikiliza bwana roho inastereheka. Hapana, bali unafiki unafanyaje? Unafiki unaongezeka. Yaani wewe umeshinda kusikiliza Qur'ani ustareheke, usikilize miziki na ustareheke. Au mwingine katika tamthilia, wakawa wanaangalia tamthilia za Hasani, bwana ile mimi nikiangalia bwana nakumbuka kifo bwana. Kwa unaanza kufanya ibada, huo ukumbukaji wako shekhe ni wa unafiki. Umefahamiana? Huo ukumbukaji wako ni wa nini? Ni wa unafiki. Maana kesho utarudia tena. Ukisahau zile klipu ambazo Hasani anakufa utarudia tena. Umefahamiana? Kama wewe unataka kubadilika, basi badilika kwa Qur'ani ambayo imezungumzia maswala kama haya na si tamthilia na vinginevyo. Hata kama nyimbo hizo zitakuwa ni zenye kulainisha nyoyo. Kwa nini haifai? Li'annahu lam ta'ti lahu shahidun fil kitabi, kwa sababu nyimbo hizo na mazumari hayo na manashidi hayo hayajaijiwa na chochote na ushahidi wowote katika kitabu, wala fi sunna, wala katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala fi fi'li salafil umma, wala haijaijiwa na chochote katika vitendo vya salafil umma as-sahabatu radhiyallahu ta'ala anhum. Hayajaijiwa na nini? Na chochote. Tumefahamiana? Kwa maswahaba wakusanyikana bwana, tukutane ukumbi fulani bwana, tunaenda kupeana amani bwana, kulainishana nyoyo. Sawa? Kisha mmoja akawa ndo anawaimbia wenzake pale ili nyoyo zilainike. Halijafanywa jambo hili na maswahaba wala yoyote katika wema waliotangulia radhiyallahu ta'ala anhum. Kwa hiyo hubu lil anashidi wa tamthiliyat, kupenda anashid na kupenda tamthilia, wadifa'uhu alhari anha, na kutetea kwake ambako ni kwa kijinga, kwa kipotevu, an ahliha, kwa wale wafanyaje, wale wanaofanya hayo mambo, hao watengeneza naashidi na hao watengeneza tamthilia. Wadifa'uhu alhari anha, na utetezi wake wa kijinga, anha, kunako hizo miziki na kunako hizo tamthilia, wa an ahliha, na kunako wale wafanyaji wa mambo kama hayo, akawa anawatetea. Mnamsema vibaya tu bwana. Kuna mambo mangapi ambayo ameyafanya? Kuna mambo mangapi ambayo ameyafanya? Mefahamiana? Mtu anasema mimi nikisikiliza vile nakumbuka kifo bwana, kisha anaanza kumsema mtu fulani bwana. Sasa mtu kama huyu, unajua mtu huyu ni nini? Ni mhizbi. Kisha akasema wama akthara wujudaha fi sufufi ikhwanil muslimin, na wingi ulioje katika safu za hawa ikhwanul muslimin. Wama akthara wujudaha fi sufufi ikhwanil muslimin, wingi ulioje katika safu za hawa ikhwanul muslimina, wingi ulioje, wingi ulioje. Kwamba ndio nini? Ndio njia yao. Maana hili ni jambo ni jingi mno kwa hawa nani? Ikhwanul muslimin. Fahiya mut'atu qadatihim, Hii miziki, manashidi na matamthilia ndiyo starehe za viongozi wao. Fahiya mut'atu qadatihim, hizi movie nayo manashidi ndiyo starehe za nani? Za viongozi wao. Wajunudihim, na kundi lao, minashababi almasakini, katika vijana ambao ni maskini, na vijana ambao si maskini wa hela, bali ni maskini wa nini? Ni maskini ambao wamekosa at-tawfiqi was-sawab, vijana ambao ni maskini wamekosa tawfiki na wamekosa usawa. Kwa hii ndiyo starehe ya viongozi wao na vijana wao, makundi ya vijana wao, minashababi almasakini, ambao ni maskini, almaghrurin, tena waliodanganyika. Vijana hawa wa kiume, washabati, na vijana wa kike, adhaifati, ambao ni madhaifu, almaghrurati, tena waliodanganyika. Aadahumullahu, awarejeshe Allah tabaraka wa taala ila rihabil haqi ajma'in, katika uwanja uliokuwa mpana wa wazi wa haki, awarejeshe wote. Uwanja huu ni mpana, bado unahitajia haki, unahitajia watu. Hivi Allah tabaraka wa taala aadahumullah, awarejeshe vijana hawa wa kiume na wa kike ambao wao kazi ni kusikiliza anashidi, kazi ni kufuatilia matamthilia na mamuvi. Awarejeshe Allah tabaraka wa taala ila rihabil haqi, awarejeshe katika uwanja wa haki ambao ni mpana, ambao bado unahitajia watu. Uwanja huu haujajaa kwamba sasa wanatosha. Allah awarejeshe katika haki ajma'in, wote kwa ujumla, vijana wa kiume na vijana wa kike. Mfahamiana? Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Na masdar, chanzo, na chanzo ambacho kimetunukulia maneno haya ni al-aqlu al-mundid al-jadidi fi al-ajwibati ala masaili fi al-fiqh wal manahij wat tauhid, ukurasa wa 43 mpaka ukurasa wa 44. Hii ndiyo taujihati, ndiyo maelekezo na muongozo ambao ameutoa Sheikh Zaid bin Muhammad ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala kuhusiana na hizbi kwa ufupi. Kama alivyosema, jambo hili linahitajia nini? Linahitajia muda mpana, na yeye hana muda mrefu wa kulielezea jambo hili. Kwa kasema wasuila الشيخ العلامة ربيع بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى ما معنى الحزبية وما معنى أن فلان عنده حزبية ومن هم الحزبيون وما هي دعوتهم وما هو منهجهم. فإن شاء الله تعالى katika darasa ijayo tutaendelea na swali la pili ambalo aliulizwa Sheikh Al-Allama Rabi' bin Hadi Al-Madkhali rahimahullah ta'ala. Tutaelezea kwa upana zaidi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.